Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kuonyesha cheni kupitia IG yake, nazungumza Instagram page yake, na katika hii cheni tunaona ni cheni ambayo ni ya madini au sio, ya thamani kabisa, na tunaona yeye mwenyewe aliweza kuiweka pale tunaona akaandika Nakata Agency. Nadhani ni sehemu ambayo waliweza kununua haya madini ya almasi. Sasa kwa namna moja ama nyingine ni zawadi ambayo pengine kuna mpendo wake ambaye atakuwa amemnunulia, kwa sababu kwa jinsi ambavyo kama unakumbuka vizuri tunaona Diamond amekuwa na kawaida ya kununua zawadi akiwapa ndugu zake. Kwa mfano Esma amekuwa akimpa kwa mfano Mama Dangote, amekuwa na mfano amekuwa na kawaida nikisema hivyo nitakuwa napatia kumpa Mama Dangote zawadi ya cheni za gold, almasi, saa za gold, pia aliweza kumletea iPhone yenye rangi ya gold kabisa, iPhone 13 Pro Max. Kwa hiyo sasa hivi tunaona hii zawadi ndio anayotamba nayo Tanasha Town. Tunaona ameweza kuweka katika IG yake, na kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe ameweza kuwa excited na hii zawadi au sio? Na naweza kusema kwamba Diamond ukiachana na Zuchu, ukiachana na Zari, Tanasha naye pia ni baby mama wake ambaye kwa namna moja ama nyingine anamrespect sana, kwa sababu behind the scene wanakuambia pengine nyuma ya pazia ni kwamba Diamond Platnumz anamjali Tanasha as usual, kwa sababu kama angekuwa hamjali basi tungeona yale maneno maneno fulani hivi katika IG yake kwamba anapambana mwenyewe, yeye ndiye anayepambania malezi ya NJ, yeye anapambana katika mambo ya shule, anapambana kufanya hiki na hiki, lakini kwa namna moja ama nyingine hii zawadi ya chain ambayo ameitoa pale Nakata Agency, au sio, ni kwamba ni zawadi ambayo amenunuliwa na Diamond, kwa sababu Diamond ana kawaida huwa akienda kwenye malls makubwa, kwenye maduka makubwa, Jaws ambao wanauza zile vitu vya thamani au vitu vya thamani au sio, kwenda kwenye maduka makubwa kule nchini Marekani kama Icebox. Tunaona ameingia katika maduka tofauti tofauti, amekuwa akinunua cheni za gharama sana. Ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ana utajiri mkubwa na pia anaweza akafanya kitu kikubwa sana. Unajua cheni ambayo anavaa mkononi Diamond kama Diamond pale mkononi zaidi ya milioni 500. Zaidi ya milioni 500 kama sikosei, mikono yake, yani nikizungumzia vidole, pete pamoja na cheni, mkono mmoja tu. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine hawezi kushindwa kumnunulia baby mama Tanasha Donna Oketch. Na nikiangalia kwa makini zaidi ni kwamba Tanasha amekuwa yani ameipenda hiyo zawadi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni zawadi kali, na kama unavyojua kabisa kwamba na Eid nayo ndio inakaribia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona hizi ni zawadi ambazo Diamond amekuwa akizitoa. Kwa mfano tunaona aliweza kwenda pale bungeni akaweza kutoa zawadi milioni 10 kwa ajili ya kuweza kukuza madrasa, lakini pia kwa wale ambao wale watoto ambao wanasoma madrasa pale Dodoma, kwa hiyo katika mambo ya chakula, malazi na vitu vingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtoaji sana na pia ni mtu ambaye mwenye roho nyeupe. Kwa ambao mfahamu Diamond nadhani watapata tabu sana, pengine hawafahamu ni kitu gani ambacho huwa anakitaka. Kwa hiyo tunaona hii ni zawadi ambayo kwa namna moja ama nyingine amenunuliwa na Diamond, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kutuonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukiachilia mbali na hivyo, tunaona sasa hivi Tanasha amepoa kidogo. Amepoa kwa sababu yupo katika maandalizi ya kuweza kutoa kazi zake za muziki. Kutokana na ubizi alionao tumeona amekuwa akiwa kimya sana kuposti picha mbalimbali, lakini linapokuja swala zima la mahusiano, Tanasha sasa hivi tunaona kidogo amebadilika, ameamua kuweka vitu vyake privacy sana, kwa sababu kuweka vitu privacy maana yake hataki kuweza kuexpose vitu mbalimbali kuhusiana na maisha yake, pengine anaishije au labda anakula nini. Of course kuweka chakula waga anawekaga mara kwa mara, lakini Kwa mtoto wake amekuwa akimweki sana katika mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kwa Zari. Kwa hiyo tunaona yeye ana namna yake ya kuweza kupenetrate kwa mashabiki zake, na amekuwa akipambana sana na kupambania ndoto zake za kufika mbali. Kwa hiyo tunaona Diamond amekuwa inspiration na watu wengi sana, kwa sababu tunaona amekuwa akitoa zawadi mara kwa mara. Kwa mfano ukiangalia vizuri ni kwamba Mama Dangote juzi tu ametoka kununuliwa iPhone macho matatu. Kwa unaona kabisa kwamba hata hii zawadi nayo pia atakuwa ameitoa Diamond kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unaambiwa zilizo chini ya carpet ni kama anamtumia Zuchu katika biashara zake, lakini behind the scene Diamond pamoja na Tanasha walipendana sana. Yani huba lilizidi vitu vingi sana, au sio? Alishindwa hata kufanya kazi au sio? Tunaona anasema anaanzaje kumwacha. Nakumbuka vizuri nilikuwekea ile taarifa kuhusiana na ile nyimbo ya Anaanzaje. Tunaona mule ndani mwanadada aliyevaa uhusika alikuwa anafanana na Tanasha, au sio? Nilikwambia. Na hata pia Tanasha aliulizwa kwenye interview katika launch album ya Ali Kiba, na akasema kabisa kwamba mimi nilikataa, I refused, nilikataa kuwa video vixen. Manake alikataa kuwa video vixen kwa sababu kwa hiyo sasa hivi ashakuwa mtu mkubwa, ingawa wanakwambia huwezi kukataa hela, lakini yeye alikataa kwa sababu aliona kabisa kwamba itakuja kumletea kitu kibaya, pengine inaweza ikamdowngrade au ikampandisha, lakini kwa mtazamo wake aliona kwamba itamdowngrade pia itamfanya asifikie zile ndoto zake. So all in all ni naweza kusema kwamba Diamond hana tatizo lolote na Tanasha, na sasa hivi the fact is ni kwamba Diamond anatamani kuoa na anatarajia kuoa. Sasa katika maswali yaliyoulizwa na Salim Kikeke, ni moja ya swali ambalo naweza nikalizungumzia ni kwamba Diamond utaoa lini au utaoa nani? Akasema kwamba mwanamke nitakayemuoa, yawezekana wengine wanamuona, wanamjua, inawezekana wengine watu hawamjui, lakini yupo na watu wanamjua. Kwa hiyo yawezekana sio Zuchu ikawa ni Tanasha, kwa sababu katika mambo ya ndoa kidogo inabidi mtu uwe committed na inabidi kabisa mtu uwe na fact. Lakini sasa naweza kusema kwamba bahati ni ndogo sana kwa Zuchu kuolewa, kwa sababu Zuchu kama Zuchu ni kwamba ameingia katika mtihani mzito. Ameingia katika kategori nyingine, kwa sababu kuwa mwanamuziki na superstar mkubwa hapa Tanzania lazima kidogo upitie vita kali sana ya mitandao ambayo tunaona sasa hivi inamsakama sana mwanadada Zuchu ambapo ilisemekana ataolewa na Diamond, lakini mwisho wa siku ngoma ikalala yo. Sasa haijulikani imefia wapi. Tunaona huku ni zawadi tu kwa Tanasha, tunaona amekuwa akionyesha zawadi hii kupitia akaunti yake ya Instagram na kuonyesha mashabiki zake kwamba imemkaa vizuri. All in all ni zawadi nzuri, cheni kali kabisa ya madini ya almasi, imemkaa poa sana na amependeza. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.